Hii ni sauti ya President Bunge la Wananchi Nakuru County.
Manadi, sawa. Mary Justus Manadi.
Nataka niseme hivi.
Together.
Nataka kusema hivi kwanza. Nataka kuwarn mabloggers. Wale mabloggers wa Nakuru County mumekuwa watapeli. Na nitadeal na nyinyi scathingly. Nitadeal na bloggers wa Nakuru County scathingly. Nataka niseme hivi. Kama vile nyinyi mulinichagua, mimi nilichaguliwa kuwa president Bunge la Wananchi Nakuru County. Nilichaguliwa kutoka Naivasha, nikachaguliwa na Gilgil, Molo, Nakuru West, Bahati, kila mahali. Mimi sikujichagulia, na wakati mlikuwa mnanichagua mliniambia niwatetee. Na ndio maana mimi hata saa hivi vile nimesimama hapa ninatetea uongozi ya ukweli. Nataka niseme hivi kwa sababu mabloggers ndio wamekuwa wakiharibu jina ya county government yetu ya Nakuru. Mabloggers mumekuwa shida hata kwa Susan Kihika administration, kwa sababu mkishaenda mupewe 200, munakuja munakaa chini na munatafuta propaganda, munaanza kupiga governor wetu Her Excellency Susan Kihika. Na tunasema hivi mabloggers, nyinyi ni wachache, nyinyi ni wachache, muendelee kuandika hizo puzi zenyu, lakini hivi karibu mimi kama president ile yenye mlichagua, hata wewe blogger wewe ulinichagua, I'm coming for you. I'm coming for you. Hatutakubali muendelee mkipewa pesa kidogo 200 mnaanza kuandika maneno chafu kwa governor ule mwenye alichaguliwa na watu wa Nakuru. Alafu mkiwa pale mnaanza kunitusi kwa social media ati oh, ule ni mkonde, ati oh, ule akiongea anakwama kwama. Kwani kukwama kwama kwangu ni kupenda kwangu ama ni hiyo ni Mungu ndio nini alinipea? Na nitadili na nyinyi. Na nataka niseme hivi kwa sababu Susan Kihika tangu achaguliwe tumeona ile kazi yenye amefanyia watu wa Nakuru. Kwa saa hii hata empowerment equipment zimejaa kwa ofisi, watu wamechukua yote, hakuna ule mwenye watu wamechukua zote, zimebaki pale eh? Amepeana kwa watu wote wa Nakuru mpaka sasa ikafika mahali watu wametoseka, watu hawataki kwenda kuchukua. Empowerment equipment zimejaa, zimejaa, hata tukipanga huku zinaweza funika Nakuru mzima. Alafu nyinyi mnakuja kutuambia hapa ati Susan haifanyi kazi. Kwani mnataka Susan awafanyie nini? Kwa hivyo mabloggers, mkiamua kuenda kwa pombe, nikisema pombe mnajua penye mnapewa pombe, kwa sababu mkienda Naivasha kila mtu akirudi anarudi na crate moja, na hiyo ni kupoteza watu wetu, na ndio maana tunasema 2027 Susan Kihika ndio tunarudisha.